Again, we are here to confront and conquer.
Mwambie tena tuko hapa kuiendea na kuishinda,
Because an early riser
kwa sababu anayeamka mapema
is a person who has risked for God,
ni mtu ambaye amehatarisha juu ya Mungu,
bringing on worship in their lives.
Akiwekelea maabudu maishani mwake,
Because worship is the highest activity
kwa sababu maabudu ni kazi ya juu sana
of the human spirit.
ya roho ya mwanadamu.
And we are here guided by a principle,
Tuko hapa tukielekezwa na mwelekeo,
a kingdom principle
mwelekeo wa kiufalme
of desperation before our God.
ya tamanio la ukweli mbele za Mungu.
You cannot see or get a miracle
Hawezi ona ama kupata muujiza
if you are not in dire need of it.
kama hauna ile hitaji la kweli.
I need to be healed.
Ninahitaji kuponywa,
Do I desire the miracle?
ninatamani huo muujiza,
Am I desperate for it?
nina uhakika ninahitaji.
What is the level of your desperation?
Kiwango chako cha kutamani kimefika wapi?
What is the level of your desperation?
Ni kiwango gani unachohitaji?
The Bible clearly shows people
Biblia inasema wanadamu
who collected themselves up
waliojikusanyisha
and went to show God their desperation.
na wakaelekea kumwonyesha Yesu matamanio yao ya kweli.
And the Bible says, God answered them.
Na Biblia inasema Mungu aliwajibu.
God heard their prayer.
Mungu alisikia maombi yao.
Joshua is one of the people.
Yoshua ni mmoja wa watu.
Joshua is one of the people who showed desperation before God.
Joshua ni mmoja aliyeonyesha matamanio ya kweli mbele za Mungu,
And God answered him.
na Mungu alimjibu.
The Bible says, he told God, I need to deliver these people.
Biblia inasema alimwambia Mungu, nahitaji kukomboa hawa watu na ninatamani sana.
And I am desperate for it. We might be going before God
Tunaweza kuwa twaenda mbele za Mungu
without desperation
bila matamanio ya kweli
for him, because prayer is carried by our desperate souls.
yake. Maombi imebebwa na moyo uliotamani.
In the desperation of our spirits,
Katika kutamani kwa roho zetu,
that is in fulfillment of God.
huo ni ujazo wa Mungu.
That is when we break down
Hapo ndipo tunavunjika
until our faith rises up,
mpaka imani zetu zinainuka,
until we soak in the blood,
mpaka tuzame katika damu,
until we command the heavens.
mpaka tuamlishe mbingu.
Because in the prayer voice, that is where the power of transformation sleeps.
Katika sauti ya uombezi, hapo ndipo roho ya kubadilishwa huwa.
And for you to command someone,
Na ili uamlishe mtu,
you have to awake them first.
lazima kwanza uamshe.
You cannot send a sleeping child.
Hawezi mtuma mtoto aliyelala
You cannot send an idle person
ama mtu ambaye anatembea tu kiholela,
until we stand on our feet,
mpaka tusimame kwa miguu yetu,
until we bow on our knees, until we fill our hearts with God's desperation.
mpaka tumpige magoti yetu, mpaka tujaze roho zetu na matamanio ya kiungu.
That is the time the voice of transformation will locate someone.
Hapo ndipo wakati sauti ya ubadilisho itapata mtu.
You cannot pair with heaven on an empty faith.
Hauwezi gawana na mbingu katika imani ambayo haipo.
For a Bluetooth to connect to another Bluetooth,
Ili Bluetooth iunganike na nyingine, lazima uyakishe.
you have to put it on. For heaven to connect with you,
Ili mbingu ziunganike nawe.
faith is the key principle to heaven.
Imani ni funguo za mbinguni.
That is the way you can unlock
Hapo ndipo unaweza fungua
some supernatural directions.
kuelekea wa kiroho.
Because there are things which will never change in life
Kuna mambo haitawahi badilika maishani
until the physical submits to the supernatural.
mpaka Kiasili inyenyekee kwa mambo ya kiroho.
That is when you command poverty out of your life.
Hapo ndipo unaamrisha umaskini utoke maishani mwako.
And because of your connection to heaven,
Na kwa sababu ya kuunganika kimbingu,
the physical bows down.
kiasili inainama.
That is when you can dry up a sickness
Hapo ndipo unaweza kausha magonjwa
through the confrontation and conquering of the spirit.
kupitia kuiendea na kuishinda katika kiroho.
And let me assure you, my brothers and sisters,
Na wacha nikuhakikishe ndugu na dada zangu,
God does not have a second-hand believers.
Mungu hayuko na watu mara mbili waaminio.
Every believer can access his power.
Kila mwamini anaweza pata nguvu zake.
There is no class when we are accessing God.
Hakuna kirupiza unapomtafuta Yesu.
There is no consideration of your background.
Hakuna kufikiria mambo ya ulikotoka.
When you bow down and faith rises,
Wakati unainama na imani inainuka,
it doesn't matter your educational background.
haijalishi mambo na masomo ama ulikotoka
It does not matter the language that you are using.
ama sauti unayoitumia.
Anytime a believer is desperate for God,
Kila wakati mwaminio anamtamania Mungu,
the heavens accept a believer who is ready to access the power of heaven.
mbingu ziko tayari kwa mwaminio aliyetamania kupokea kutoka mbinguni.
This morning, the desperation in you about God, about transformation, about changing lives, may that desperation command a doorway.
Asubuhi ya leo, matamanio yaliyo ndani yako juu ya Mungu, juu ya kubadilishwa, juu ya kubadilisha maisha, wacha hayo matamanio iamlishe na iende, iamlishe ndoa ifunguke kwa kupenya kwako katika jina la Yesu.
Command a doorway for your breakthrough in the name of Jesus. Because desperation and the hunger of God is the doorway to breakthrough.
Kwa sababu kutamanika na njaa ya Mungu ni mlango wa kupenya na kupata upenyo, ni mlango
It is the doorway to access the mercy of God.
ya kuendea rehema za Mungu.
The other Sunday I said,
Jumapili iliyopita nilisema
we might call upon the name of Jesus Christ
tunaweza liitia jina la Yesu Kristo
without catching his attention.
bila kuguza ama bila yeye kutupatia rehema zake.
Bartimaeus called Jesus in 3 times without getting his attention.
Bartimayo alimuita Yesu mara tatu bila yeye Yesu kushughulika naye.
But the moment he mentioned what Jesus carries,
Lakini alipotaja kile Yesu amebeba,
that moment he mentioned mercy,
asubuhi aliyosema rehema, Yesu alisema kuna mtu aliyenayeliita jina langu.
Jesus said, someone is calling my name. Someone has mentioned Son of David.
Kuna mtu ametaja mwana wa Daudi,
It is not the name Jesus.
sio jina la Yesu.
It is mentioning what he carries.
Ilitamka lililobeba.
How I wish that someone can mention mercy this morning.
Ninatamani ya kwamba mtu anaweza tamka rehema asubuhi ya leo.
That someone can mention grace this morning.
Mtu anaweza tamka rehema asubuhi ya leo.
That someone can mention forgiveness this morning.
Mtu anaweza tamka kusamehewa asubuhi ya leo.
That someone can mention purification this morning.
Mtu anaweza tamka kuoshwa asubuhi ya leo.
Is there someone who can mention what Jesus carries?
Kuna mtu hapa anaweza taja kile Yesu amebeba.
If Jesus is our healer, mention healing.
Kama Yesu ni mponyaji wetu, tamka uponyaji.
If Jesus is our provider, mention the providence.
Kama yeye ndiye anatupa, tamka kupewa.
If Jesus is our deliverer, mention deliverer.
Kama Yesu ni mwokozi wetu, tamka kukombolewa.
Just open up your mouth.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, anza kutamka kile Yesu ako nacho.
Open up your mouth. Begin mentioning what Jesus has. Are you sick?
Wewe ni mgonjwa,
Following our service from a sick bed.
unatutazama ukiwa katika kitanda, tamka uponyaji, tamka uponyaji.
Mention healing. Mention healing. You will have his attention.
Yesu atakupa, atashughulika nawe.
Is there someone who is asking God for deliverance?
Kuna mtu anayemuuliza Mungu kwa ukombozi, tamka ukombozi.
Mention deliverance. Jesus has it.
Yesu anayo.
Is there someone who is asking for a promotion?
Kuna mtu hapa anayeitisha kuinuliwa.
Jesus takes us to new levels.
Yesu akupeleke kiwango kipya.
Mention what he carries in your desperation.
Taja kile ambacho amebeba katika hali yako ya kutamani, katika hali yako ya kutamani utapata kushughulikiwa.
In your desperation, you will get that attention. In your desperation, Jesus will hear you.
Katika kutamani, Yesu atakusikia.
Jesus will hear you.
Yesu atakusikia.
Open up your mouth.
Fungua kinywa chako, Tafuta nguvu, tafuta rehema, tafuta neema, tafuta kusamehewa, tafuta furaha,
Access Access mercy. Access grace. Access forgiveness. Access happiness. The joy of your salvation.
furaha ya wokovu wako, kurejeshwa, kurejeshwa, uvuvio inafanyika
Reconciliation. Reconciliation. Revival is happening to an awakened faith.
kupitia imani iliyoamuka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Whatever you speak with your tongue, may it command heaven.
Chochote utakachotamka na ulimi wako, wacha iamrishe mbingu, wacha ifanyike mlango ya kupata kupenya.
May it become the doorway of your breakthrough. Remember, worship and prayer
Kumbuka, kuabudu na kuomba
is the doorway to breakthrough.
ni mlango wa kupenya.
And when a human being is praying, God is moving.
Na wakati mwanadamu anaomba, Mungu anatembea, Mungu anatembea.
God is moving. When a man kneels down,
Wakati mwanadamu anapiga magoti, kuna nguvu za kiroho zinainama na kiasili kinainama.
the supernatural submits and the physical bows. That is the strength of faith.
Hayo ni imani iliyowekwa wazi.
That is the strength of accessing power.
Hiyo ni kuelekezwa kupata nguvu.
Because when a Christian accesses God,
Wakati Mkristo anatafuta Mungu, wanapata kila kitu.
they access everything. This morning, we need to stand clean under the blood of Jesus.
Asubuhi ya leo tunahitaji kusimama watakatifu katika damu ya Yesu.
We need to stand holy before Jesus Christ.
Tunahitaji kusimama watakatifu mbele za Yesu Kristo.
It happens when we pray.
Inafanyika tunapoomba,
It happens when we move God.
inafanyika wakati tunatembeza Mungu.
The time you'll move the heart of God,
Wakati utagusa moyo wa Mungu, hapo ndipo utaanza kutembeza mambo katika maisha yako.
that is the time you'll begin moving things in your life. That is the time you'll begin moving things in your life.
Ndipo utaanza kutembeza mambo katika maisha yako.
May your prayer move things in your life.
Maombi yako itembeze mambo ya maisha yako.
May your prayer move things in the life of your children.
Maombi yako itembeze mambo katika maisha ya watoto wako.
May your prayer move things.
Maombi yako itembeze mambo,
Reorganize your life.
itengeneze maisha yako upya,
Rearrange the fortunes of your life.
itengeneze mambo ya maisha yako.
Pray that the access of power shall bring unlimited favor.
Omba ya kwamba kupata nguvu italeta kibali ambacho hakiwezi pimika, italeta kibali ambacho hakiwezi pimika juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Shall bring unlimited favor in your life. In the name of Jesus, there is power when you access it, when you call upon it.
Kuna nguvu wakati umeipata, wakati umeita, kuna kibali, kuna kibali wakati unamuita Mungu, kuna nguvu wakati unajua jinsi ya kutamani mbele za Mungu.
There is favor. There is favor when you call upon God. There is power when you know how to be desperate before the Lord. Let our desperation feed our spirit in the name of Jesus.
Wacha kutamanika kwako ibilishe imani roho zetu katika jina la Yesu.
Father, may we walk in repentance.
Baba, wacha tutembee kwa uhuru,
May we walk in repentance
wacha tutembee kwa kuomba msamaha katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. May we stay clean under this blood, that blood which speaketh well than the blood of Abel.
Wacha tukae watakatifu wasafi chini ya hii damu, hiyo damu inayonena mema kuliko damu ya Abeli.
May that blood speak greatness in my life.
Wacha hiyo damu inene ukuu maishani mwangu.
May that blood speak revival over my life.
Wacha hiyo damu inene uvuvio maishani mwangu.
May that blood speak change in my ministry.
Wacha hiyo damu ilete mabadiliko katika huduma.
That blood, that blood that heals men, may it heal me by the mercies of God.
Hiyo damu, hiyo damu inayoponya wanadamu, wacha iniponye kupitia rehema za Mungu, rehema za Mungu, hiyo rehema inayofanya wanadamu ifanye maisha yangu katika jina la Yesu.
The mercies of God. That mercy that makes men, shall it make my life in the name of Jesus. Pray. Confront and conquer
Iende na uishinde
every evil spirit.
kila roho chafu,
Depart and go now.
iondoke na iende sasa, Iondoke na iende sasa katika jina la Yesu.
Depart and go Now. In the name of Jesus. Depart and go now.
Ondoka na uende sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Power overflow.
Nguvu zitande kote.
The streams of life.
Mambo ya maisha,
The streams of life
mito ya uhai maishani mwako.
in your life. The desperation of believers.
Kutamani kwa mwanadamu, kwa aminio.
This morning,
Asubuhi ya leo
as we go desperate for God,
tunapomtafuta Mungu kwa uhakika,
we normally come here to make a cry of an early riser.
huwa tunafika hapa mapema kufanya kilio cha wanaoamka mapema, kwa sababu wanaoamka mapema
Because early risers are the people who pick things from heaven
ni watu ambao wanatafuta vitu kutoka mbinguni
and they put them in our lives.
na wanaziweka katika maisha yetu.
You are standing here so that you can pick things on behalf of your families.
Kuna kitu hapa ili uchukue kitu kwa niaba ya familia yako.
And this is my prayer this morning, that because you are here, whatever that is not already at your homes,
Na hii ndilo ombi langu asubuhi ya leo, kwa sababu uko hapa, chochote ambacho hakimo nyumbani kwenu
you are going to pick it in the spiritual realm.
utainyakua katika anga ya kiroho, na siku moja
When one day your prayer shall not be in vain.
maombi yako haitakuwa bure.
There is a day you will sit down and say, surely God has answered my cry as an early riser.
Kuna siku utakaa chini na useme, kwa hakika Mungu amejibu kilio changu cha kuamka mapema.
One day you will say, surely it was not all empty
Ipo siku utasema kwa uhakika haikuwa bure kwenda kanisani mapema
to go into the church and make a cry on behalf of my life.
na kufanya kilio kwa niaba ya maisha yangu.
Now listen.
Sasa sikiza,
When the blood of Jesus is applied,
wakati damu ya Yesu imo,
Satan has no claim.
shetani hana la kuuliza ama hana lake la kudai.
La kudai.
Asante.
When Jesus is applied in our lives,
Wakati Yesu tumemweka katika maisha yetu,
when the blood is at work,
wakati damu iko kazini,
Satan has no claim.
shetani hana la kudai.
Listen,
Oh, sikiza.
when Job underwent pain,
Wakati Ayubu alipitia maumivu machungu,
it is Satan who claimed him.
ni shetani aliyemdai.
The Bible says that Satan went to God
Biblia inasema shetani alimwendea Mungu
and asked God,
na akamuuliza Mungu,
you think Job loves you,
unafikiria Ayubu anakupenda
or it's because of what he has gathered from you?
ama ni juu ya kile ambacho amepata kutoka kwako?
Sometimes, some of the challenges that we face in this life,
Mara mingi mapito ambayo tunapitia katika maisha haya
it is because Satan is claiming something.
ni kwa sababu shetani anadai kitu. Aha.
Sasa nani wanaketi? Mnaomba kama mmeketi?
Aha.
Surely. Who is a soldier who can fight sitting down?
Ni mwanajeshi mgani hupigana vita akiwa ameketi?
Sometimes you also need to be moving when praying.
Mara mingi inafaa unatembea wakati unaomba.
When you sit down, you get into comfort of that chair.
Wakati unaketi unapata pumziko juu ya hicho kiti.
But when you are walking, the Bible says,
Lakini unapotembea, Biblia inasema
the sons and daughters of Israel received victory over the Jericho wall,
wana wa Israeli walipata ushindi juu ya kuta za Yeriko, sio kwa kuketi,
not by sitting down, but by moving around it for 7 times.
lakini walikuwa wanaizunguka kwa siku mara 7.
There are problems that you need to move so that they can move.
Aha, kuna shida ambazo inafaa utembee ili nazo zitembee.
And this is what I'm trying to say.
Na hivi ndivyo ninajaribu kusema.
There are things in our lives
Kuna mambo katika maisha yetu
where we need to apply the blood of Jesus Christ
ambayo lazima tuwekelee damu ya Yesu Kristo
and ask for his favor in our lives.
na kuitisha kibali maishani mwetu.
Watu wengine hapa vitu vidogo vidogo wanapitia, it is Satan who is claiming their lives.
Ni shetani anadai maisha yao.
Biblia inasema kwamba akamwambia Mungu, kama unafikiri Ayubu anakupenda, mpatiane mikononi mwangu. And God told him, go, touch the body, but not the soul.
Na Mungu akamwambia, nenda guza mwili, lakini sio roho.
You might be sitting at home
Unaweza umeketi nyumbani ama hospitalini,
or in the hospital. The body is touched,
mwili umeguzwa,
but the spirit is not touched.
lakini roho haijaguzwa.
You are inspired by God
Umechochewa na Mungu
that I am still going to be healed.
ya kwamba utaponywa.
The faith is still awake in you.
Imani bado inakuamsha
For Satan to release the body,
ili shetani aachilie mwili.
we need to apply the blood of Jesus Christ.
Lazima tuwekelee damu ya Yesu Kristo.
Because when Jesus is involved, Satan has no claim.
Yesu akiwekezwa ndani, shetani hana la kudai. Amen.
You might be under pressure,
Unaweza kuwa umefinywa sana, umefinyiliwa,
living in a life full of debts.
umeishi maisha ya madeni,
You cannot operate on your own.
hauwezi jifanyia lolote.
And for us to come out of begging and lending,
Ili tuondoke katika kuomba na kupembeleza,
we have to apply the blood of Jesus.
lazima tutamke damu ya Yesu Kristo katika kutamani.
In desperation, there is nothing that can cast away some demons,
Hakuna kitu ambacho kinaweza ondoa mapepo ila damu ya Yesu Kristo inaweza.
but the blood of Jesus can. The blood of Jesus can scare away
Damu ya Yesu Kristo inaweza ondoa, inaweza ogopa
every demonic influence in your life, every demonic influence in your children, every demonic influence over your business, every demonic influence over friendship, every demonic influence over your spiritual life can only be scared away when we apply the blood of Jesus in our lives.
kila mwelekeo wowote wa kishetani maishani, kila mwelekeo wa kishetani katika watoto wako, kila andiko lote la kishetani katika biashara yako, ama katika uhusiano wote, ama mwelekezo mwingizo wote juu ya maisha yako ya kiroho inaweza stuliwa tu wakati tunaweka damu ya Yesu Kristo maishani yetu.
Now open up your mouth.
Fungua kinywa chako sasa, fungua kinywa chako sasa, wekelea damu ya Yesu Kristo maishani mwako.
Open up your mouth. Apply the blood of Jesus in your life. Say, I command every serpent, every serpent, every serpent out of my life in the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus.
Sema, naamrisha kila nyoka, kila nyoka, kila nyoka iondoke maishani mwangu kupitia damu ya Yesu Kristo, kupitia damu ya Yesu Kristo, kupitia damu ya Yesu Kristo.
I command every self-destruction not to prosper of me in the name of Jesus.
Ninaamrisha kila kuelekea wote iliyowekezwa kinyume na maisha yangu katika jina la Yesu.
Every evil inner voices
Kila picha, sauti yote ya kishetani inyamazishwe sasa na damu ya Yesu Kristo.
be silenced now by the blood of Jesus. Every satanic voice about my life, every demonic sound speaking against my life, be silenced now by the blood of Jesus, by the blood of Jesus.
Kila sauti yote ya kishetani juu ya maisha yangu, kila sauti yote ya kishetani inayonena kinyume ya maisha yangu inyamazishwe sasa kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu.
Every spirit of self-termination will not prosper over my life in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Kila roho ya kujichafua haitaenea juu ya maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Let the concrete constructed
Wacha kila feki,
by the forces of enemies
kila mjengo uliojengwa na maadui
get destroyed now by the blood of Jesus.
iharibiwe sasa kupitia damu ya Yesu Kristo.
Every foundation
Kila mnara ama msingi, kila msingi
built by an enemy to destroy my happiness, to destroy my joy,
iliyojengwa na adui iharibu furaha yangu, iharibu furaha yangu,
to steal my salvation,
inyakue wokovu wangu,
get destroyed now by the power and the blood of Jesus.
iharibiwe sasa kupitia nguvu yaliyo juu ya damu ya Yesu Kristo.
Heaven is speaking over me.
Mbingu inanena juu yangu, damu
Blood is applied over me because When I apply the blood of Jesus, Satan has no claim.
iko juu yangu, Kwa sababu wakati nimewekelea damu ya Yesu, shetani hana la kudai.
Satan has no claim over my life, over my business, over my ministry, over my marriage, over my children, over my connections, over my source of income.
Shetani hana la kudai juu ya maisha yangu, juu ya biashara yangu, juu ya huduma yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya watoto wangu, juu ya kuunganika kwangu, juu ya mahali pangu pa kupata kipato.
In the name of Jesus, I speak the power of blood.
Katika jina la Yesu ninanena nguvu ya damu.
I close the doors of sicknesses.
Ninafunga milango ya magonjwa. Oh yes.
Power of blood over that growing cancer,
Nguvu ya damu juu ya hiyo kansa inayomea,
over TB, over HIV, over every virus.
juu ya TB ama kifua kikuu, juu ya virusi vya ukimwi, juu ya kila virusi, nguvu za damu juu ya hiyo kuumwa na kichwa, juu ya kuumwa na tumbo, juu ya hiyo ajali, nguvu za damu, nguvu za damu.
Power of blood over that headache, over that stomachache, over that accident. Power of the blood, power of the blood. This morning, by the power of Jesus, I will not lose my sight.
Asubuhi ya leo, kupitia nguvu za Yesu, sitapoteza macho yangu ama kuona kwangu, sitavunjika miguu yangu, sitavunjika mikono.
I will not break my legs. I will not break my hands. The power of Jesus Christ.
Nguvu ya Yesu Kristo,
I will not lose my memory.
sitapoteza ukumbuko wangu, sitapoteza vitu zangu ama mali zangu, sitanyang'anywa ama
I will not lose my properties. I will not be auctioned. I will not be auctioned.
sitanyang'anywa vitu zangu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, speak that blood over your life.
Nena hiyo damu juu ya maisha yako.
Speak that blood over your life.
Nena hiyo damu juu ya maisha yako.
Confess the blood.
Tamka damu, tamka damu, hiyo damu, hiyo damu ya Yesu Kristo, hiyo damu ya Yesu Kristo.
Confess the blood. That blood. That blood of Jesus. That blood of Jesus. Sprinkle it. Sprinkle it in your life, in your marriage, in your house, in your farms.
Imwaga mwake juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya nyumba yako, katika shamba lako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, speak it.
Inene, inene, inene.
Speak it. Speak it. I paralyze
Ninavunja vunja kila nguvu zote za kishetani inayochelewesha muujiza wangu, roho ya kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa ivunjike, ivunjike, ivunjike kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu.
every evil power delaying my miracles. The spirit of delay, the spirit of delay, get paralyzed, get paralyzed, get paralyzed by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Every agent oppressing my life
Kila mtumwa ambaye anafinyilia maisha yangu
be destroyed now.
aharibiwe sasa. Amen.
In the name of Jesus, by the blood of Jesus,
Katika jina la Yesu, kupitia damu ya Yesu Kristo,
I will not lose my sight.
sitapoteza kuona kwangu.
I declare and decree that I will not lose my memory.
Ninaamrisha na ninatangaza ya kwamba sitapoteza ukumbusho wangu.
Even in my old age, I will remember everything.
Hata katika uzee wangu nitakumbuka kila kitu.
I will testify everything. I will tell the children of my children
Nitahakikisha kila kitu. Nitawajua watoto wangu wote
how God was faithful
vile Mungu alivyokuwa mwaminifu katika maisha yangu.
in my life. I command every agent of frustration
Ninaamrisha kila mtumwa wowote wa
from my life now,
katika maisha yangu sasa,
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Every demonic power
Kila nguvu zote za kishetani
that delays the journey
inayochelewesha safari
of my destiny helpers get destroyed by the blood of Jesus now.
ya hatima ya msaidizi wa hatima yangu iharibiwe na damu ya Yesu sasa, na kupitia nguvu za damu yake
And by the power of this blood, every destiny helper
kila msaidizi wa hatima yangu ambaye amelala, amka sasa,
that is asleep now, awake now, awake now, awake now.
amka sasa, amka sasa.
Every Supposed to carry me into my destiny by the power of the blood of Jesus.
ambayo inafaa inibebe kuelekea katika hatima yangu kupitia nguvu za damu ya Yesu.
Stretch now.
Nyoka sasa, nyosha sasa, nyosha sasa, nyosha sasa, katika jina la Yesu Kristo.
Stretch now. Stretch now. Stretch now. Every sound
Kila sauti
of victory in my life
ya ushindi maishani mwangu
that has been silent
ambayo ilinyamazishwa
by the power of the blood, speak now.
na nguvu za damu, ongea sasa.
Speak now.
Ongea sasa, ongea sasa, ongea sasa, ongea sasa.
Speak now. Speak now. Speak now. Every leg, every leg
Kila mguu, kila mguu
that is supposed to carry me into my destiny
ambayo inafaa inibebe inipeleke katika hatima na imevunjwa vunjwa, imelamazwa, asante, na imelamazwa
and has been paralyzed, imelemazwa, and has been paralyzed by the powers and the forces of darkness,
kupitia nguvu na uwezo wa giza,
by the power of the blood of Jesus, heal now and stand.
kupitia nguvu za damu ya Yesu. Ponya sasa na usimame, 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 ponya sasa na usimame.
Heal now and stand. Heal now and stand. Heal now and stand. Heal now and stand. Heal now and stand.
Ponya sasa na usimame katika
Every man, every woman
kila mtu, kila mwanamke
assigned by God,
aliyewekwa na Mungu, amlishwa na Mungu, kila mwanaume ama mwanamke
amrishwe. Every man, every woman has been assigned by God
aliyeamrishwa na Mungu aje aniokoe,
to come and rescue me, to come and rescue my children, to come and rescue me.
aje aokoe watoto wangu, aje anikomboe,
But they have been blocked
lakini wamepingwa
through the blood of Jesus Christ.
kupitia damu ya Yesu Kristo.
Through the blood of Jesus Christ.
Kupitia damu ya Yesu Kristo.
Access your path now.
Pata njia zako sasa.
Access your path now.
Tafuta jipata njia zako sasa.
Access your path now.
Pata njia sasa
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Listen to this.
Sikiza hapa.
You are no longer an instrument of poverty.
Wewe sio chombo cha umaskini.
You are no longer an instrument of poverty.
Wewe sio chombo cha umaskini.
Listen to this.
Sikiza hapa.
And you also have to shout it.
Na ni lazima uitamke.
If there is a share of wealth,
Kama kuna kugawanywa kwa utajiri,
kama kuna mgao wako wa utajiri,
kama kuna mgao wako wa utajiri, asante dadi.
if there is a share of your prosperity
Kama kuna mgao wako wa utajiri
that has been frozen by the powers of darkness,
ambayo imepingwa na nguvu za giza, tunaiachilia sasa, tunaiachilia sasa kupitia nguvu za damu, tunaiachilia sasa, tunaiachilia sasa.
we release it now. We release it now. By the power of the blood. We release it now. We release it now. Every frozen wealth, every frozen money by the darkness powers, get released now.
Kila pesa zote zilizokaushwa, zilizonyakuliwa na nguvu za giza, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa katika jina la Yesu.
Get released now. In the name of Jesus. Listen.
Sikiza,
Every man
kila mwanaume
is helped by another man.
husaidiwa na mwanaume mwingine.
God blessed a man
Mungu alimweka mwanadamu kwa sababu ya mwanadamu mwingine.
for another man. There is that particular person
Kuna huyo mtu mmoja mahali
who will enter into your lives
atakayeingia maishani mwako
and your life will automatically change.
na maisha yako kwa ghafla
You will receive that transformation when that man will cross in your life.
Utapata mabadiliko hayo wakati huyo mwanadamu atapata maisha yako.
Now,
Sasa
we have said here,
tumekaa hapa,
we have said
tumesema hapa,
that when Jesus is called, that when the blood is applied, Satan has nothing to claim.
wakati Yesu ameitwa, wakati damu imewekwa, shetani hana la kudai. Yeah.
Now,
Sasa
this man,
huyu mwanadamu,
this woman
huyu mwanamke
who is supposed to come into your life
ambaye inafaa aje maishani mwako na kitu kibadilike, lakini wamepingwa
and something changes, but they have been blocked by satanic powers, by evil men, by evil hands, by a dirty mouth, from accessing your life right now, right now, by the power of the blood of Jesus, we open up your life.
na nguvu za kishetani na watu waovu na mikono miovu na mdomo mchafu, isipate maisha yako sasa hivi, sasa kupitia nguvu ya damu ya Yesu Kristo tunafungua maisha yako, tunafungua maisha yako, tunafungua maisha yako.
We open up your life. We open up your life. Let that man, let that woman access you, access you, access your life in the name of Jesus.
Wacha huyo mwanadamu, wacha huyo mwanamke akupate, akupate, apate maisha yako katika jina la Yesu.
There is that man,
Kuna huyo mwanadamu,
and I can feel it in my spirit.
naweza hisi, mnaweza muhisi katika roho yangu, naweza hisi katika roho yangu.
I can feel it in my spirit. There is that person in this house
Kuna huyo mtu katika hii nyumba
who is waiting for a particular person
ambaye anamsubiri mtu mmoja
who is coming with the connection of your life.
ambaye ataja na kuunganika kimaisha kwako.
I say by the faith of God, no one, nothing shall block your destiny connectors.
Nasema kupitia nguvu za Yesu, hakuna kitu atayepinga anayeunganika maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, open up your mouth, open up your mouth, open up your mouth and declare and declare that no one, nothing shall block your destiny helper, your destiny helper, your destiny helper, your destiny connectors, your destiny connectors.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako na watangaze, na utangaze kwamba hakuna kitu kitakachopinga anayekuja na msaidizi wangu, msaidizi wangu, msaidizi wa hatima yangu, lakini muunganishi wa hatima yangu, muunganishi wa hatima yangu, damu ya Yesu.
Speak the blood of Jesus. Pray, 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 pray,
Omba, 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 omba. In the name of Jesus.
pray.
Omba.
Nobody shall block
Hakuna mtu atakayepinga, atakayepinga msaidizi wa hatima yako.
your destiny helper. Speak.
Nena,
Speak that blood of Jesus.
nena hiyo damu ya Yesu Kristo.
Every destiny helper that is seated down when you are undergoing pain, when you are about to be auctioned, by the blood of Jesus, we awaken them.
Kila msaidizi wote wa hatima yako ambaye ameketi wakati unapitia machungu, wakati uko karibu kuchotwa, kupitia damu ya Yesu tunawaamsha.
My destiny helper, arise now.
Msaidizi wa hatima yangu, amka sasa, amka sasa.
Arise now. My voice is calling in faith.
Sauti yangu inaitana katika imani.
Arise, arise, arise.
Amuka, amuka, amuka.
I speak to my tongue that it should become an instrument of glory of God.
Ninanena kwa ulimi wangu ya kwamba itafanyika chombo cha utukufu wa Mungu.
From today, my tongue is an instrument of glory.
Kuanzia leo, ulimi wangu ni chombo cha utukufu. Amen. Amen.
My hands, my hands, my hands are instruments of divine prosperity.
Mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu ni chombo cha
I speak to you, my hands.
mafanikio. Ninanenea mikono yangu, ninanenea mikono yangu.
I speak to you, my hands. You are becoming an instrument of divine prosperity.
Unafanyika chombo ya ufanisi kiroho.
May you greet men and women of high caliber.
Salimia wake na waume wa kitengo ya juu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, my hands, I speak to you.
Mikono yangu ninakunenea,
You will count much.
utahesabu mingi,
You will count You touch shall be changed.
Yeyote utakayegusa atabadilishwa.
Whoever you touch shall prosper.
Yeyote utakayegusa atanawili.
I am speaking to you, my hands, in the name of Jesus.
Ninakunenea wewe mikono yangu katika jina la Yesu Kristo.
My eyes, my eyes shall become an instrument to see divine opportunities by the blood of Jesus Christ.
Macho yangu, macho yangu itafanyika chombo ya kupata nafasi, ya kuona nafasi kupitia damu ya Yesu Kristo.
My eyes, my eyes, get opened now.
Macho yangu, macho yangu, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa.
Get open now. Get open now. Everybody in this house, touch your eyes.
Kila mtu katika nyumba hii, gusa macho, gusa macho yako, gusa macho yako, gusa macho yako.
Touch your eyes. Touch your eyes. Touch your eyes. Speak now.
Ninenee sasa, ninenee sasa kupitia damu ya Yesu.
Speak now that the blood of Jesus is removing blindness.
Inaondoa upofu, inaondoa upofu.
Is removing blindness. From today, you will begin seeing divine opportunities.
Kuanzia leo utaanza kuona na nafasi ya kiungu.
My eyes open now.
Macho yangu funguka sasa, funguka sasa.
Open now. My eyes open now.
Macho yangu funguka sasa, utaanza kuona watu wakubwa katika biashara, watu wakubwa katika huduma.
You will begin to see mighty men in business, mighty men in ministry. Get open now.
Funguka sasa.
My legs,
Miguu yangu,
my legs, as I am walking now, my legs, as I am walking now, I am stepping into my divine destiny.
miguu yangu, kama ninavyotembea sasa, miguu yangu vile ninavyotembea sasa, ninaingia katika hatima yangu,
I am entering into my divine destiny.
ninaingia katika hatima yangu.
I speak to you, my legs.
Ninakunenea miguu yangu, ninakunenea miguu yangu kupitia mwelekeo
I speak to you, my legs, by the control of the Holy Spirit of God
ya Roho Mtakatifu wa Mungu
and by the command of the blood of Jesus.
na nguvu ya kuamrishwa juu ya damu ya Yesu.
I walk now into my divine destiny.
Ninatembea sasa katika hatima yangu, katika huduma yangu.
In my ministry, I will not fail. I will not fail.
Sitaanguka, sitaanguka katika ndoa yangu, sitaanguka.
In my marriage, I will not fail. I speak to my legs.
Ninanenea miguu yangu, nibebe sasa, nibebe sasa, nibebe sasa
Carry me now. Carry me now. Carry me now into divine opportunities in the name of Jesus.
katika mahali ya nafasi, katika jina la Yesu Kristo.
Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Baba,
Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Baba,
Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
niongoze, Baba nishike mkono, nimalize mwendo salama. Baba niongoze,
nimalize mwendo salama.
Imba wimbo huo.
Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
Sema Baba,
Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
niongoze, Baba Nitavuka mabonde, nimalize mwendo salama. Baba,
Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
ongoza moyo wangu. Baba, nisikwazwe, nimalize mwendo salama. Baba,
Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
niongoze Baba. Baba, niongoze, nimalize mwendo salama. Naomba
Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
niongoze. Yesu, nishike mkono, nimalize mwendo salama. Baba,
Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
niongoze. Majaribu ni mengi, nimalize mwendo salama. Baba,
Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
niongoze. Baba, niongoze, nimalize mwendo salama. Baba,
Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
ongoza moyo wangu. Baba, nishike mkono, nimalize mwendo salama. Baba,
Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
niongoze salama. You can appreciate God with a clap of your hands in the name of Jesus.
Shangilia Yesu kwa kumpigia makofi.
Can someone declare and decree that I shall make it alive in Jesus' name?
Mtu aamulishe na mtu aamulishe ya kwamba nitafanyika katika maisha yangu.
Now, listen to this.
Nisikize hapa.
As I said earlier,
Kama nilivyosema hapo awali,
you will never get a miracle
hautapata muujiza
until you are desperate for one.
mpaka uitamanie moja.
And before you see miracles
Na kabla ya upate muujiza katika maisha yako, katika huduma yako, katika biashara yako,
in your life, in your ministry, in your business, you have to win the battle in a sacred place.
lazima ushinde vita katika mahali pasili.
There are some battles
Kuna vita zingine
which you shall never win in an open place.
ambazo hautawahi shinda kwa mahali ambapo ni wazi.
But there are some battles
Lakini kuna vita zingine
that you need to win in the sacred place.
ambazo lazima ushinde katika mahali pasili.
Why the sacred place?
Kwa nini mahali pasili?
A place where you can speak it all.
Mahali ambapo unaweza nena yote.
A place where you know my level of friendship with God,
Mahali ambapo unajua kiwango cha urafiki wangu na Mungu,
my relationship with the maker of men,
uhusiano wangu na aliyeumba wanadamu,
is what has brought me into this level.
ni kile ambacho kimenifikisha mahali nilipo.
Hannah
Hana
had to win a sacred battle
lazima angeshinda vita vya kisiri
so that she can carry the miracle
ili abebe muujiza mahali ambapo ni wazi.
in an open place. This is my prayer for you this morning.
Hili ni ombi langu asubuhi ya leo.
This is my prayer for you this morning.
Hili ndilo ombi langu kwenu asubuhi ya leo.
Is there a battle that you are fighting in the secrecy?
Kuna vita ambavyo napigana kisiri,
May you come out with your miracle in Jesus' name.
utoke na ushindi katika jina la Yesu.
May you carry that miracle in an open place.
Beba huo muujiza mahali wazi.
There is a certain Peninnah who is about to see you Samuel, who is about to see the miracle which you have been asking God in your secret.
Kuna Penina mahali ambaye yuko tayari kuona Samueli wako, ambaye yuko tayari kuona muujiza, yule ambaye alikuwa unauliza Mungu katika siri.
Someone is winning a battle in secret.
Kuna mtu ana shida vita katika siri.
Don't worry.
Amen. Usiogope.
They have spoken a lot about your failing.
Wamenena mengi kuhusu kuanguka kwako.
They have spoken a lot about nowhere you can go.
Mengi wamesema hauendi mahali popote.
The battle in secret
Vita katika siri iko karibu kushinda.
is about to be won. A miracle to carry in an open ground
Amen. Muujiza wa kubeba mahali ambapo ni wazi iko karibu kupatikana.
is about to be initiated. Don't stop.
Usiache, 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 usiache.
Don't stop. Don't stop. Don't stop. A miracle.
Muujiza, muujiza ambaye umetamani kwa muda unakafanyika.
A miracle that you have desired for long is about to come.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu na asifiwe.
Listen to another one.
Sikiza lingine.
Before we pray for our last, we pray our last prayer, then I bring a short sermon, then we wind up our first service, the cry of an Elijah.
Kabla ya nilete tuombe ombi letu la mwisho, alafu tulete neno kidogo tena tuingie katika ibada ya pili.
Listen to this.
Sikiza hapa.
I normally tell you that the first service is a powerhouse.
Mara mingi unawaambia ibada ya kwanza ni nyumba ya nguvu,
And whoever misses this point
na yeyote ambaye hukosa hili anaweza kosa nguvu ambaye iko katika hayo maneno.
might miss the power that is in these words. Before God will use a man in public,
Kabla ya Mungu kutumia mwanadamu katika uwazi,
he must break them in private.
lazima kwanza wavunjwe katika siri.
Is there is something that is breaking you this morning?
Kuna kitu kinachokuvunja asubuhi ya leo, uko karibu kuishinda.
You are about to conquer.
Amen. Amen.
Is there something that has brought you down this morning?
Kuna kitu kimekuweka chini asubuhi ya leo.
Are there voices
Kuna sauti
of discouragement in your life?
ya kukuvunja maishani mwako,
They are trying to discourage you
inajaribu kukuvunja moyo kwa sababu yanajua
because they know being broken in private
kuvunjika katika siri iko karibu kufika mwisho, na ufunuo wa kiasi inafanyika.
is about to be over. And the revelation of the public is about to happen. Listen to me.
Nisikize hapa.
When David was confronting Goliath,
Wakati Daudi alikuwa ananena na Goliati,
this is what he told them.
hivi ndivyo alivyowaambia:
Don't underrate me.
msinidunishe.
Before I came open into this battle,
Kabla ya nikuje wazi katika vita hii,
I killed a lion
nilimuua simba
when it came to snatch a goat that belonged to my father.
iliyokuja kuchukua kwa mwanakondoo aliye ni wa babangu.
They don't know the battles of your privacy.
Hawajui vita vyako vya siri.
They are ignoring what you can do today.
Hey! Wanalingana, wanapinga kile ambacho unaweza fanya leo, lakini hawajui siri zako.
But they don't know in the privacy you have killed a lion.
Umemuua simba,
You have destroyed a wolf.
umeharibu simba.
They don't know that you confronted a lion before the decision of confronting Goliath.
Hawajui ya kwamba ulipigana na simba kabla ya uamuzi ya kumwendea Goliati.
It is not about JCM.
Sio juu ya JCM.
Before I came here, I destroyed a lion.
Kabla ya nije hapa nilimharibu simba.
Before coming here, I am not here to try.
Kabla ya kuja hapa, siko hapa kujaribu, niko hapa kushinda, kwa sababu katika siri zangu tayari nimemuua simba.
I am here to conquer. Because in my secrecy, I have already killed a lion.
Amen.
Ti hĩndĩ ndĩrenda kũhotana.
Sio nataka kushinda sahi,
Ti hĩndĩ ndĩreyumĩria kũrũa.
sio najifunza kupigana.
Rĩrĩa mũtamenyete, nĩ ndoragĩire mũrũthi gĩthaka.
Wakati hamkuwa mnajua niliua, sikusema
Niĩ ndiũkĩte haha kũgeria.
sijakuja kujaribu.
Nĩ kũrĩ maũndũ maritũ marĩa njĩkĩire hitho-inĩ.
Kuna mambo mazito niliyoyafanya katika siri.
Before God uses a man in public,
Kabla ya Mungu amtumie mwanadamu katika uwazi,
he must break them in private.
lazima avunjwe katika siri.
To Every person in this place, are you under my voice?
Kila mtu katika hii nyumba, uko chini ya sauti yangu, nisikize vizuri.
Listen to me. You have done a lot in private.
Umefanya mengi katika siri, ni wakati wako ya kuzawadiwa katika wazi, ya kuzawadiwa katika wazi, ya kuzawadiwa katika wazi.
It is your time to be rewarded in public. To be rewarded in public. To be rewarded in public.
Amen.
Receive that land and build your house.
Pokea hilo shamba na ujenge nyumba yako.
Let it be seen in public.
Wacha ionekane katika wazi.
They have broken you by closing your house due to house rent.
Wamekuvunja kwa kufunga nyumba yako juu ya kutolipa katika siri.
In privacy, you have been ashamed.
Umeaibishwa.
Receive a miracle in public in Jesus' name.
Pokea muujiza katika uwazi katika jina la Yesu.
You have walked for a long time in privacy.
Umetembea kwa muda katika siri,
Drive now in public in Jesus' name.
endesha katika uwazi katika jina la Yesu.
I say by faith, drive now.
Kupitia imani, endesha gari katika uwazi.
You have cried in pain,
Umelia katika uchungu, katika siri.
in secret. That sickness has troubled you for a long time.
Hayo magonjwa imekusumbua sasa kwa muda,
You have been broken in private.
umevunjika katika siri.
Get healed in public now.
Pokea uponyaji kwa uwazi sasa.
I say, stand up on that bed.
Nasema simama katika hicho kitanda, simama katika hicho kiti kutembeza, simama katika hizo dawa.
Stand up on that wheelchair. Stand up on that medicine. I say, walk in public now.
Nasema tembea katika uwazi sasa, tembea katika uwazi sasa, tembea katika uwazi sasa.
Walk in public now. Walk in public now. I declare and decree
Ninatangaza na ambulisha
that my blessing in public has come.
ya kwamba baraka zangu katika uwazi zimekuja.
Listen,
Sikiza.
the price of God's power
Gharama ya nguvu za Mungu
is more than just a prayer.
ni zaidi ya maombi,
It is a surrender of your entire life.
ni kujipeana katika maisha yako yote.
You decided to surrender before God.
Uliamua kujipeana mbele za Mungu,
That is the price of your prayer.
hiyo ni gharama ya maombi yako.
Being here as early as now,
Kuwa hapa kama mapema hii
it is not just a sacrifice.
sio dhabihu tu,
It is a surrender.
ni kujipeana.
Loving God.
Kumpenda Mungu.
When other people are saying there is no God in the church,
Wakati wengine wanasema hakuna Mungu makanisani,
when other people are saying they cannot feel God,
wakati wengine wanasema hawawezi wakamhisi Mungu,
when other people
wakati wengine watu
are mistaking and misleading others to run away from this God,
wanaongoza wengine watoroke Mungu huyu.
you surrendered your life to God.
Ulijipeana maisha yako kwa Mungu,
That Father, no matter what they say, I know my life is God.
haijalishi wanachokisema, ninajua maisha yangu ina Mungu.
Personally, I know that my Redeemer liveth.
Mimi najua Mungu wangu yuaishi milele.
That surrender is an enough price that you have paid for your miracle.
Huko kujipeana ni gharama tosha ya kwamba umelipia miujiza wako.
Receive that miracle now because of that surrender.
Pokea huo muujiza sasa kwa sababu ya kujipeana huko.
Receive that blessing now because of that surrender.
Pokea hizo baraka sasa kwa sababu ya kujipeana huko.
The nations are waiting for you because of that surrender.
Na mataifa yanakungoja kwa sababu ya kujipeana.
May you receive blessings under your name.
Pokea baraka chini ya jina lako.
I don't know by faith. I want to speak this by faith.
Nataka kunena haya kwa imani.
Some people might call it a prosperity gospel.
Wengine wanaweza sema ni injili ya kunawili, lakini ni ukweli.
But it is true. We preach about a prospering Jesus
Huwa tunahubiri juu ya Yesu anayenawilisha,
and not a stalled Christ.
lakini sio Mkristo aliyewekeza.
Jesus is a movement, and a movement moves.
Yesu ni mtembeo, na mtembeo unaotembea.
And this is my prayer. May that movement move you to your place.
Na hili ndio ombi langu ya kwamba huo mtembeo ukutembeze katika maisha yako.
You don't know how, but Jesus knows how to do it.
Haujui vipi, lakini Yesu yajua vizuri kuyafanya.
The Bible says that man
Biblia inasema huyo mtu
who was stoned at Bethesda,
alikuwa ameweka katika ziwa la Bethsaida.
he didn't know how to enter into the pool.
Hakuwa anajua jinsi ya kuingia katika hiyo ziwa, lakini Yesu mponyaji mwenyewe, uponyaji wenyewe, akamkaribia.
But Jesus, the healer himself, the healing himself, came near him. You might not enter into the pool,
Unaweza kuwa hautaingia katika hilo ziwa, lakini uponyaji utakujia.
but the healing will come near you. You don't know how the blessing will come, but the blesser can pass by.
Haujua baraka zitajaje, lakini anayebariki anaweza pitia.
I say the blesser can pass by.
Nasema mbarikiwa anaweza pita.
I say the blesser can pass by.
Nasema mbarikiaji anaweza pita karibu.
And when he was healed,
Na wakati aliponywa,
when Jesus healed that man,
wakati Yesu alimponya huyo mtu, wakamuuliza,
they asked him, why are you carrying your mattress
kwa nini unabeba vilago vyako katika siku ya Sabato?
in the Sabbath day? And he said, the man who has healed me, these are his words.
Na akasema, yule mtu ambaye ameniponya, haya ndo maneno yake, beba mizigo yako na utembee.
Carry your mattress and walk with it. I know it is the Sabbath day, but the healer, but the healer, but the healer has said that I carry my mattress.
Ninajua ni siku ya Sabato, lakini mponyaji, lakini mponyaji, lakini mponyaji amesema nibebe mizigo yangu. Oh yes, I know
A time is coming
wakati unafika,
where their question shall never be valid.
wakati maswali haitakuwa ya muhimu.
The miracle of the public.
Muujiza ya uwazi.
Receive that miracle of the public.
Pokea huo muujiza wa uwazi.
May God show you to the people who one asked you,
Mungu akuonyeshe kwa watu waliouliza siku moja, Mungu wako yu wapi?
where is your God? We may have a seat for 1 minute.
Tunaweza pata viketi dakika moja.
Tell your neighbor, my desire for God
Mwambie jirani yako, matamanio yangu kwa Mungu
will bear fruits.
itazaa matunda.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Can you tell your neighbor,
Mwambie jirani yako,
when myself dies,
when myself die,
when myself dies,
when myself dies,
the place of the Holy Spirit
the praise of the Holy Spirit lives.
leaves. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Can you tell your neighbor a desperate desire?
Desperate desire.
Mwambie matamanio ya undani.
Matamanio ya undani.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yesterday I was reading a book
Jana nilikuwa nasoma kitabu
written by Billy Graham
iliyoandikwa na Billy Graham
about desire.
juu ya matamanio.
And that is where I read,
Na hapo ndipo niliposoma
until you are desperate for a miracle,
mpaka utamani muujiza hautawahi pata moja.
you'll never have one. Because Jesus
Kwa sababu Yesu
is pulled
anavurutwa
by that desperate desire.
na hiyo tamanio ulilo nalo.
And that was his first question.
Hilo ndilo ilikuwa swali lake la kwanza.
Anytime he met a person in dire need,
Kila wakati alikuwa anampata mtu akihitaji katika, alikuwa anawauliza,
he asked them, do you desire to be healed?
unatamani kuponywa?
Because some people, I have even seen some people
Sababu watu wengi, nimewaona hata watu wengi katika haya maisha ni wakisema,
in real life saying, mimi ni kiwete na miguu yangu ikiponywa nitakosa riziki. I have seen even a particular leader saying
nimeona hata kiongozi mmoja akisema hawataki kuponywa
they don't desire to be healed because they are not being well.
kwa sababu hawajakuwa vyema,
It is what places them on tables.
ni kile ambacho wanawekelea katika meza.
And that is why Jesus used to ask people,
Na ndiposa Yesu alikuwa anauliza wanadamu,
do you desire to be healed?
unatamani kuponywa?
And that man in Bethesda said, yes, I desire.
Na huyo mwanaume katika hilo ziwa akasema ndio natamani.
That Desperate desire
Huko kutamanika kwa ukweli
is what puts you
ni kile ambacho kinakuweka katika mahali
into a place where you go to the sacred
mnaenda katika siri
to make a desperate cry.
Kufanya kilio cha kweli.
Because the desperate cry of prayer,
Kilio cha kweli katika maombi,
it is the greatest activity
ni kazi iliyo na nguvu
of connecting the physical
ya kuunganisha kiasili Na kiroho.
into the supernatural. Because the things of God are manifested in the physical,
Mambo ya Mungu inadhihirika katika uasili
borrowed from the supernatural.
Ikiwa imetolewa katika roho.
You cannot glow in the physical
Hauwezi ukakomaa katika kiasili
without submitting to the supernatural.
Bila kunyenyekea katika mambo ya kiroho.
The things of God are attracted by humility.
Mambo ya Mungu Inavurutwa ama huvutwa kwa kunyenyekea.
And why the Bible says that the humble shall be lifted.
Na ndiposa Biblia inasema Ya kwamba walionyenyekea watainuliwa.
It is not humbling before men.
Sio kunyenyekea mbele za wanadamu,
It is humbling before the activity.
Bali kunyenyekea katika unachokifanya.
The humble desire.
Matamanio ya kunyenyekea, kutamani kwa ukweli.
The desperate desire. That is the place where you get broken.
Hapo ndipo unapata kuvunjika.
The broken will see God.
Waliovunjika watamuona Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You might break today
Unaweza vunjika leo
and you feel like the results are not coming.
Na uhisi kana kwamba majibu hayamo.
This is very deep, but write it somewhere.
Hii ni ndani sana, lakini andike mahali.
The sons of a broken woman
Wana wa mwanamke aliyevunjika
not only existing,
hawaishi tu,
their mother
mama yao
in her brokenness
katika hali yake ya kuvunjika alimuona Mungu, lakini wana wake watamsikia Mungu.
saw God, but their sons will hear God. Hannah saw God.
Hana alimuona Mungu.
Samuel heard God.
Samueli akamsikia Mungu.
The sons of a broken woman will one day hear the voice of God.
Wana wa mama aliyevunjika wata siku moja kumsikia.